Beautiful ladies and handsome men, you watching me, hope you're doing fine. I love you so much always for supporting me by subscribing and hitting that notification bell, sharing the link with your friends, relatives and enemies. I do appreciate so much. People, today I have a guest who is a gospel artist, anaimba wimbo za Mungu. Ataenda kutueleza exactly kenye yeye hufanya, kwa sababu maybe mimi nitasema alafu ikuwe nasema uongo. Mwenyewe ataenda kutuelezea, atuambie kenye yeye hufanya. So watch hadi mwisho na usikize kenye ataenda kusema. Joekesh, how are you doing?
Yes, I'm more than good.
You're good. You look good.
I'm good. Thank you. Even you look good.
Thank you. Welcome to our show.
Well,
I'm happy to have you.
Thank you.
Can you tell our viewers who are you and what do you do?
Okay, Joekesh Millionaire is a gospel artist. Joekesh Millionaire is a businessman. Joekesh Millionaire is a beauty therapist. Yeah, I just do a lot of stuff at the same time.
Beauty therapist.
Yeah,
Those are people who deal with beauty.
Beauty, yeah.
Beauty therapist ni same na cosmetology.
Nope, iko different.
Ni different.
Cosmetology na deal na vitu kama mafuta nini, but beauty ni ya kurembesha tu. Yeah.
Beauty. How do you feel when ni mwanaume na unafanya beauty?
Oh, I just like it by the you know, it's my okay. I'm doing it with passion, like ni kitu nilianza kutamani kwa bado mtoi. So I'm just happy for it.
Na okay, seme you are dating or you have a girl. Wanichukulia aje una, kwa sababu most of the people wenye wana deal na beauty ni madem, wenye hukuja kurembeshwa ni madem. How do your girl feel unashikashika wasichana nails, uso, ako sawa nayo ama kuna kwaga na issue?
I think birds of the same feathers flock together. So tunaendana tu vizuri, hakuna shida.
Inabidi ameelewa.
Tunaendana tu vizuri.
When did you realize you can sing?
Long time ago, because okay, I remember my first time kuimba nilianza kuimba kwa bado wakati hii pale church, like nilikuwa naandika songs then naenda perform. That's how nilianza and up to now. Niko tu.
So huwezi sema like there's someone who inspired you.
Not really.
Wewe ulianza tu wewe mwenyewe.
Yeah, sure.
And how do your mom do saizi ameona unaimba, ameshaona mahali umefika? Mamako ako na issue or your parents?
Imagine she's more than grateful of me because she's the one mwenye alikuwa ananiandikia nikiwa bado mdogo. So like ana enjoy, like anafurahia sana because ana enjoy the fruits. Yeah.
So pia mamako anaweza compose music.
Oh, she's a very nice artist by the way.
Anaimba church.
And in fact anashinda, she's very good in music.
Oh, nice one.
Yeah.
Na okay, mabeshte zako maybe wanakwambianga Joekesh, you have a nice voice. Why did you choose to sing gospel na usiimbe secular because you are young? Now most young people wana choose kuimba secular songs na wache kuimba gospel.
I think ni kujirealize, knowing yourself. Because like nilijidiscover like I'm better in gospel, and in fact I was created for the sake of worshiping the Lord. So hakuna haja ya kuwaste nguvu zangu na sauti yangu mzuri na imbe vitu make sense. Wache niimbe at least niokoe watu wawili wenye angepotea na nitakuwa wale huko mbinguni.
If you're given a chance to perform with Justin Bieber ama any other international artist, hiyo ni chance ya wewe kukuwa known. Will you go uimbe naye na tuseme huyo msanii anaimba secular
Okay, in terms of collaborating ama
na yes, collabo?
as long as tunaimba gospel, mimi sina shida.
Yani anaimba secular.
Yeah, we can, naweza mvuruta tunaimba gospel, mimi sina shida.
So when utamconvince yeah, you change from that secular?
I can convince him because at the end of the day I'm not only singing for the sake of ministry. Tena angalia pesa. Yeah, it's a hustle by the way.
Have you done any collab with any other artist?
Maybe wale wa kuita tu kuja back, but very soon I'm doing a very big collab with a certain artist, kanyagia tu chini utamjua.
Oh, hutaki kuexpose.
Yeah, iko motoni.
Iko motoni inaiva. Tungoje.
Very soon.
Kuna msanii unaweza sema like you're aspiring to be like him or her in this gospel industry music?
I think I have a niko na list ndefu, but unajua it depend, like kuna artist kuwa na positivity yake na negativity. So mi concentrate kwa positivity peke yake. So that's why niko na list ya artist wengi wenye na admire, like mse kama tuseme, let me give you a nice person, mtu kama the late Angela Chibalonza. That lady aliimba nyimbo like she was like a true minister of God. So like mi napenda, like even kama nitakuwa nimetoka duniani for maybe 200 years after me kuenda, nyimbo zangu bado zitakuwa zina hit. Yeah.
And umeimba for how many years?
Kurecord, I started recording in 2016.
2016. It's only like how many years?
Yeah. Almost 5, 6 years, 5 years.
5.
Yeah.
What Can you say are your achievements in those 5 years?
Anyway, music imenifanya nimeenda places zenye siku expect naweza kanyaga. Yeah, so that's one of the achievements. Like nimekaa na wasee wenye siku expect naweza kaa nao.
Kuna challenges wewe hupitia?
Yeah. Mob, finance, support.
Pesa.
Like challenges ni mob. Yeah.
How do you cope with them?
Like something like finance, unajua sometimes okay, una understand tu mwenyewe una okay, cause mimi hutaka studio zile kubwa kubwa, pia naweza record ngoma yangu sahii, nafanya video ina hit. Basi unapata si rahisi ku raise hiyo cash ya kwenda kwa studio, so inabidi unaenda place like unaweza afford. Yeah, so
Umesema like you're a beauty therapist, you sing, you're a business. Kwa hizo zote ni gani unaweza it's the best that yenye hufanya?
music and beauty. Yeah, really those are my best.
Zote mbili ni best. Which is your best song that you've ever composed?
Yesu wa Nyanza.
Hebu tuimbe, inakaa tamu. Ni kile ya?
Yesu wa Nyanza, mwami wa Nyanza, katira mbole. Yesu wa Nyanza, yarunga likobi umusalaba. Simple tu hivyo.
Ni Luhya.
It's a Luhya, but nimefanya kidancehall. It's a Luhya hymn, by the way.
Inaelezea nini? Elezea for those viewers wenye.
Yesu yuanipenda, mfalme yuanipenda. Kinachofanya niseme ya kwamba Yesu yuanipenda ni juu alilipa deni langu msalabani. Yeah.
Photographer anasema tunafanana Guardian Angel.
Wacha, mimi nafanana na Joekesh Millionaire. Nafanana na Jokesh Millionaire.
Ama maybe you are brothers with him. Na hatujui.
Maybe kuna venye walicheza mahali, but anyway, he's my brother.
Was
Tukienda kwa okay, in Christ, he's my brother in Christ. Tunafanya same category of music, so he's just still my brother anyway.
Thank you. What can you tell those youths outside there when you wanataka kuventure into gospel music and come to this now music industry?
I think okay, wacha niambie so ukweli, by the way. Ukiingia kwa gospel industry, not only gospel, but once unataka kuwa msanii, usikuje na expectations mob sana, because music sometimes ina disappoint, music sometimes inalipa. So ukikam kwa music, ukikuja na a lot of expectations, unaweza pata inafika time uta give up, because maybe una expect utoa ngoma saa hii, kesho ikuwe imehit, but utapata like msee kama mimi, by the way, si nimeimba 5 years but sijafika ile place nilikuwa nataka kufika. So unaweza pata like maybe ushaimba one year, hujafikia ile target ulikuwa unataka, then una give up. Yeah, come like fanya music for passion, usifanye kama career. Fanya kama career utafail.
I want to ask you some few funny questions. Which is the best secular song that you love?
Secular?
Yeah.
I don't think so.
You don't? Tulikuwa tunataka kukushika kwa sababu umesema unaimba gospel, alafu it happened. Haya, you also listen to secular songs.
Sometimes we listen, by the way.
And if I may ask, mbona umeweka dreads?
Okay, like dreads my brand. Mi mwenyewe nafanya beauty na unda dreadlocks, so sometimes naweza ambia msee nataka nikuweke dreadlocks, nakwambia na feelings ya dreadlocks ni gani. So hakuna venye utakuja kuunda msee dread na ujue feeling yake, hakuna vile utamchallenge.
Kwa sababu watu wengi wanasema watu wameweka dreads wanasikiza ama ni reggae people, na since wewe you're a gospel artist.
Reggae. Okay, sometimes kuna reggae zenye usikiza. Si reggae zote ni mbaya, by the way. Kuna reggae nzuri zina encourage, zinafunza, zina lead wasee to Christianity. So it depends which kind of reggae are you listening. Juu hata mimi mwenyewe nimeimba reggae. Yeah.
So hazina shida ati you're a gospel artist, haufai kuwa nazo,
No. As long as situmii marijuana na hizo zingine.
hautumi.
I don't use them, by the way.
Thank you very much. Thank you very much to accept my request to interview you. Unaweza before tuambie your social media handles, mahali watu wanaweza kupata, since you're a beauty therapist, mademu kunje unaweza sema ule boy alikuwa na dread tamu, unaweza taka pia niweke.
Okay, YouTube Joekesh Millionaire, Instagram Joekesh Millionaire, Facebook Joekesh Millionaire, hadi na TikTok, by the way.
Oh. Watu walisema TikTok ni ya wamama.
Oh, ulisikia wapi? It came for us, man. It came for us, yeah. So niko everywhere, so all social medias Joekesh Millionaire.
Joekesh Millionaire.
Yeah.
Thank you very much. Tunangoja hiyo ngoma mpya.
Tufike huko hivyo Joekesh Millionaire, subscribe to his channel, muone ngoma zake na pia mumfollow kwa hizo social media handle pages zake hizo Joekesh Millionaire zenye amesema.
It's coming.
Mmesikia kenye amewaambia, ukikam kwa industry don't come with too much expectation kwa sababu najua uta give up. So it's good ukikuja kwa industry ukuje na purpose yako na uache kiherehere ya too much expectation. Thank you very much for subscribing to my channel, na pia msubscribe na share the link with your friends, relatives and enemies. Follow me on Instagram at Zuli Zulekha, on Facebook at Zuli Zulekha, on Twitter Zuli Zulekha, na pia TikTok at Zuli Zulekha 3. And pia photographer wangu amewasalimia at Praise Kenya. Follow him on Instagram at Praise Kenya, Facebook and Twitter at Praise Kenya. Till we meet next time, bye bye.
Kila mara napiga magoti na sali Mola nami unisikie. Machozi yametanda moyoni, furaha kwangu imekuwa kama ndoto. Tuliosoma nao majumba makubwa wanamiliki, tuliofunga nao wana magari makubwa tena fahari. I hope this is Joekesh Millionaire ndani ya Zuli Zulekha. Subscribe hapo hivyo, alafu usisahau kwenda kwa channel yangu tena, bonyeza hiyo subscription button.
Say what you wanna say to me now.